Najua tuko na viongozi wa hii bunge wenye wamefanya kazi na tunawashukuru sana, kuanzia kwa the outgoing president, the outgoing speaker, wamefanya kazi mzuri sana, na ninaomba wananchi wa hapa Jeevanjee, saa ile tunaingia kwa uchaguzi, we need to transform this bunge. Tusikue bunge ile yenye leadership waesikia watu wenye wako chini yao. Tunataka bunge yenye kiongozi atasikia malalamishi ya wale watu wenye anaongoza. Na mimi nimekuja hapa leo, nataka kuombea ndugu yangu. Huyu ndugu yangu anaitwa president, incoming president aka hapa nyuma anaitwa
Nani? Nani?
His name Danrai.
Who?
Mimi naombea Danrai kura, ndugu zangu. And I don't just support somebody because ni mrembo ama ako na sura mzuri. I've been here for a while. Somebody who can look for an opportunity for another guy from this bunge and he's not his relative. Sio ndugu yake, sio Mjaluo, sio nani, lakini huyo mtu anamtafutia nafasi. Mimi nilifika nikaona kwamba Danrai ako na utu. Mimi Danrai nikiwa hapa aliniomba nafasi ya vijana watatu, na huyu hao vijana wengine walikuwa Kikuyu, wengine walikuwa Kisii. Mimi nikawapatia kazi, ile kazi yetu ya uchafu uchafu hii ya mjengo, na tukafanya kazi. Kama Danrai anaweza tafutia mtu kazi, ule mtu mwenye sio relative yake, jamani, if there is an opportunity zatokea, atanyima mtu ya bunge? Tunataka ule mtu mwenye anaweza sikiza watu, ule mtu mwenye anaweza simama hapa kwa manajili ya watu wa bunge. So ndugu zangu, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, niko hapo kwa miguu yenu nikiombea Danrai kura, kura ya president, na mimi niko sure 100% kwamba hii bunge watatu, wanne, watano watafaidika. Tumekuwa hapa, the former speaker ametuambia kwamba aliajiri watu akiwa speaker. Tunampatia kongole kama ni ukweli, lakini pia tunataka kwa wale wenye wako wenye wanaondoka, first of all, mtu atuambie, "I've done this and I've done this, so many people have benefited from my leadership." We want somebody who can make this bunge members at least waone mwanga. Hatutaki tu uji, hatutaki mtu ukuje tu kununua uji ukishapora pesa huko. Mimi mwenyewe naweza toa uji kwa sababu mimi ni member, kununulia member wetu kwa ni miajili ya nani? Ya Danrai. Na nikitoka hapa nitanunua kibuyu moja hapa kwa sababu ya Danrai. Na mimi nawaomba wanabunge, wanabunge, saa hii ni saa ya kuchukua viongozi wenye watutuelekeza in the next 2 years. Tusifanye ile karate ya pata potea. Let us be serious with this bunge. Eh? Hatusemi ya kwamba watu wenye wamesimama ni wabaya, wengine ni wazuri wote, lakini tunataka ule mtu mwenye ni mzuri zaidi kuliko watu wengine, na ule mtu mzuri kuliko watu wengine ni nani than Danrai. Tafadhali ndugu zangu, naomba kwa unyenyekevu, na wewe mama ya uji, mimi nimenunua kibuyu kimoja, leta hapa kwa sababu ya Danrai. Mimi sikiza, nimesema kwa wananchi wetu ili wapate kitu kidogo.
Sidani, sidani pale, pale, pale. Pale.
Mimi sitasimama kura, lakini naombea mtu kura. Asanteni sana. Na maneno ya siasa, nimeona mtu hapa akianza kusema hapa ati oh, sijui one term. Oh, wacha nikwambie, tukifika mahali pa one term, sitaki kusikia maneno kama hiyo hapa Nairobi. Hapa Nairobi muda mtu anasema sema hapo, oh, ati Sakaja one term. Enda uliza Wanyonyi, atakwambia Sakaja ni nani. Enda uliza Wanyonyi. Hapa ni 10.
Sawa.
Hapa Nairobi ni 10.
Sawa.
Hapa Kenya ni 10. Jaribu. Jaribu useme tuone. Tutaonana mundu kwa mundu.